Ipo.
Haya, na nisomee ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Hey, ndio. Ndio. Aha. Maliza.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Aha. Akawa swali yangu, kwa sababu shetani alisilimu akawa Muislamu, na wewe Musa ni Muislamu kama shetani, shetani naye ataenda pepo yenu.
Haya.
Swali kwenye meza, dakika 5.
Haya, anauliza shetani, Mtume alimsilimisha shetani. Mtume hakusilimisha shetani, aliusilimisha jini. Na hii mada ilikuwa jana, isipokuwa ndugu zetu kuelewa huwa ni ngumu. Mtume aliwasilimisha majini, sio shetani. Lakini kwa elimu ya hawa ndugu zetu majini wote, hiyo somo ilikuwa ni jana. Sasa anauliza, kwa sababu mtume alisilimisha mashetani, tuende vile wanavyoenda. Lakini hakuna aya ya mtume alisilimisha shetani, hakuna Qur'ani yote, hamna. Ni mambo anaweka tu hapa. Mtume alisilimisha majini, na majini wamehubiriwa, hata Yesu amehubiria majini, wanafunzi wake wamehubiria majini. Aya ziko hapa, tulisoma jana, lakini huku ni kuhepa hepa mada.
Sawa.
Si tuliuliza Wakristo wapi wataingia peponi, lakini ndio hivyo sasa tumeingia tena kule kwa majini. Majini tulitoka jana. Ingia katika 11:119. Jibu la haraka haraka, poteza muda bure hapo.
Inasema mwalimu, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
11:119. Sawa.
Naam.
Inasema hivi.
Ndio.
Haya, isipokuwa wale ambao Mola wako amewarehemu, na kwa rehema hiyo Mungu amewaambia, amewaumba ndio, ila wenyewe tu hao wengine
Naam. Ndio. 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 Naam. Naam. Hao kwenye majini anauliza hawa wengine, ndio.
wamehitari mabaya,
Yaani wamedecide kufanya mabaya.
wamehitari mabaya, wengine wamehitari mabaya.
Wengine katika hao majini anaouliza hawa wanafanya mabaya. Endelea.
Haya, na litatimia neno la Mola wako la kuwa kweli kweli nitaijaza Jahannam, nitaijaza Jahannam,
Naam. Naam. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema ataijaza Jehanamu na
Jahannam kwa majini na binadamu
naam, kwa majini na binadamu. Sasa
walio wabaya,
majini na binadamu walio
walio wabaya.
sasa
Aya iko hapa, majini na wanadamu walio wabaya wataingizwa Jahannam.
walio watajaza Jehanamu. Ingia katika 71 hapo.
71.
71 anzia haya.
Ile aya yake ile.
72 ama 71 hapo.
Ile aya yake 19 ile.
71
Naam. 71.
ilifunuliwa kundi.
Sasa 71 ile.
Ndio muda nao ndio.
Sasa nimeshaipata ustadhi.
Naam.
71 akasema 71 sawa.
Suratu Jin.
Nimeshaipata.
Ndio.
71 nasema akasema
Naam.
71 Nisa iko wapi?
Suratu Jin
Nishaipata hapa. Suratul Jin 71.
imefunuliwa kwenyu.
Ustadhi wewe ndio umechanganya. Hii ni sura 72 ustadhi. Unajua 72 sasa wewe unasema 71 ile Suratul Nur.
Haya, sawa sawa. Sawa sawa. Na nimekuambia Suratu Jin.
Hiyo Suratul Nur. Sasa Suratul Nur 70, sura 72.
Sawa sawa, endelea haraka, anzia 2.
Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Endelea kwa haraka, muda umeenda.
Nasema
Imefunuliwa majini wana.
imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Naam. Endelea, endelea.
lilisikia Qur'ani likisema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu.
Naam. Ndio. Endelea kwa haraka.
Kwa hivyo
Naam.
tumeiamini, wala hatutashirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Wameamini hawa majini. Naam. Naam. Endelea. Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa.
Ndio. Ndio. Endelea.
Hakujifanyia mke wala mwana.
Ndio.
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu,
Naam. Wapumbavu sasa watakao kwenda motoni miongoni mwa hao majini.
naam, wapumbavu miongoni mwetu Walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Ndio. Naam. Endelea, endelea.
Nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini
Naam. Naam.
hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa majini.
Naam. Ndio. Ndio.
Aya, sawa kabisa.
Sawa.
Dakika 5
Sawa.
safi. Ni zamu ya Mkristo kuhakikisha kwamba ameridhika na majibu ambayo ndugu Ismaili ametoa au vipi? Karibu.
Haya, kwanza mimi nakupa kitu inaitwa Panadol, yani dose 18:13 Methali.
18
18:13 Methali. 18:13 Methali.
inasema 18:13 inasema hivi: yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake.
Methali inasemaje? Aha. Mimi sijauliza majini. Wakristo mmesikia mimi nikiuliza majini? Mimi nimetoa kwanza hadithi ikasema shetani alifanyaje? Soma.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio. Ndio. Maliza. Twende.
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani.
Unasoma vibaya, ni jini.
Ndiye aliyemsilimisha shetani.
Hapana, jini.
Shetani, labda kiandiko kingine.
Mimi nimeuliza shetani ndio huyo amesilimu. Alafu mwalimu, oh, ni jini, oh, ni shetani kabisa andiko liko. Na kwa sababu usifikiria kwamba wewe usome tu Qur'ani ukafikiria kwamba Qur'ani ndio Uislamu. Uislamu ni vitabu vingine kando na Qur'ani. 42:10 Qur'ani.
42:10 Qur'ani. Amesema aonyeshe kama msikiti ni mahali pa shetani.
Ndio hapo tunaenda sasa.
Inasema, na mkitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Inasemaje? Ndio. Kumbe tunasoma Qur'ani na hadithi za nani?
Za Mtume.
Na hadithi za Mtume zimesema shetani alifanyaje?
Alisilimu Muislamu
Akawa nani? Na Waislamu wanasema wataenda wapi?
peponi.
Ndio nikawauliza, shetani ataenda pamoja na nyinyi? Amejibu. Amekuja kula mdomo. Oh, unajua mdomo hailipiwi kodi. Sasa wacha nikuje kwa Musa sasa.
Amehepa
Musa alikuja akasema Mungu wa Wakristo ni kahaba, anafanya ukahaba. Akasoma 23:17 Isaya. Isikia hiyo pana ndio vile itaingia hapo.
maskini. Inasema hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
Hebu sikia hiyo vile itaingia, Ndio. Aha. Ndio.
Atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia, na biashara yake
Ndio. Safiri. Twende. Sasa hapa ndio ambayo unatakikana utumie akili kidogo, Na biashara yake na ujira wake kwa nani?
na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana.
Sasa atakuwaje ni Bwana tena? Sasa hapo ndio lazima uulize haya habari nani anaandikiwa? Anzia 1:23 1.
Ufunuo ya Tiro.
Juu. Kumbe huyo ni nani?
Tiro ukahaba ni Mungu.
Atafanya nini? Lakini huyo anasema ni nani? Unajua ni kwa nini? Qur'ani 2:104, piga mchuzi wake.
Inasema ndio sababu hii Waislamu walikuwa wakimwambia wakati mwingine wakimwambia Mtume Raina, yaani kuwa ukituchunga kama mchungaji mzuri anavyochunga wanyama wake, kwani sisi ni wajinga.
Inasemaje? Hiyo ndio sababu. Ndio. Maliza. Twende. Ni nani? Kumbe Waislamu ni nani?
Wajinga vibaya, wajinga.
Wanasoma maandiko vibaya kwa sababu ni mada ya siku ya leo, nani ambaye wanapata uzima wa milele? Kwa maana mada inamalizika, naomba unisaidie waraka wa kwanza wa Yohana 5:25 kama kuna mtu ana swali akalie kwenye kitu sasa. 25, waraka wa kwanza wa Yohana
5:25 Inasema, na hii ndiyo ahadi
2:25. Ndio. Na hii ndiyo ahadi aliyotuahidia.
aliyotuahidia, yaani uzima wa milele.
Kumbe tumeahidiwa nini?
Uzima wa milele.
Wakristo wameahidiwa nini?
Uzima wa milele.
Andiko kama hilo hatujapata tangu tulipoanza na tukamaliza. Yani saa hii tunasikitika kwa Qur'ani hatujapata andiko kama hilo. Ni peponi. Oh. Sasa tumepiga kelele, mada imekwisha hivyo. Sasa kama kuna mtu ana swali yoyote unaweza ukauliza. Karibu kwenye kiti sasa uulize. Uwe Mkristo, uwe Muislamu, sasa hii nafasi ni yenyu kuuliza maswali. Kuna Mkristo yoyote ambaye ana swali? Ama Musa uko na swali?
Muonyeshe hiyo shetani. Amuonyeshe hapo.
Haya, nafikiri mwalimu,
Naam.
kuna mada ambayo tujawahi fanya na Musa, na nafikiri tuiweke hiyo.
Naam.
Musa, hebu sikia hii mada ya kesho. Hii mada ya kesho inazungumzia Ishmaeli na Isaka, nani mrithi wa Ibrahimu? Sababu nyinyi Waislamu mnasema mwenye alikuwa anataka kuchinjwa ni Ishmaeli, Wakristo wanasema ni Isaka. Kesho kieleweke, enda usome hata kama saa 8. Haya, kuna mtu mwenye swali? Kama kuna mtu ana swali, Wakristo wacheni niwaambie, kuuliza swali si kusema ya kwamba